Kwa sababu ni swali na limeulizwa, isije ikaonekana kwamba Waislamu kuna kitu wanachokikwepa. Nilichokuwa nahitaji kikubwa tusimame katika pointi ya swali, lakini kwa sababu ndiyo swali lililokuja na mwalimu amekuja kuliuliza kwa jinsi lilivyokuwa vile vile, basi na sisi tutalijibu kama jinsi lilivyokuja. Swali hili napenda kumkaribisha kwa hatua ya kwanza Ustadh Habibu Othman Mazinge, naomba ulijibu hili.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza hii salamu tunaipata wapi? Salamu alaikum. Tumuulize Yesu 20:17 Yohana.
Mafundi, microphone ya msomaji haifanyi kazi.
20:19. Naam, mic yetu haisemi hapo.
Kwa hiyo kidogo naomba msimamishe muda mpaka itakapoanza somo.
Inasema,
20:19 Yohana.
ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma,
Ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma. Wasabato wanasema siku ya kwanza ya juma ni Jumapili.
pale walipokuwapo wanafunzi,
Pale walikuwepo wanafunzi kama hawa.
milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi, akaja Yesu akasimama katikati yao, amani iwe kwenu.
Ikawaje? Akafanyeje? Akawaambia iwe kwenu, assalamu alaikum. Ndugu wetu hapa ametoa 5:49 47, amesema jadilianeni na dini zilizotangulia. Ndiyo, sio dini iliyotangulia, dini zilizotangulia. Ingekuwepo dini Mungu anajua ni moja, asingesema tujadiliane. Kwa hiyo anajua mpaka tujadiliane, kuna hizi dini zilizotangulia za uongo, kwa hiyo tujadili nazo. Asiwezi kuongea, watu wanashangilia. Haleluya, haleluya. Allah hawezi kusema uongo. Sasa hizi dini zilizotangulia zipi? 34:49 Qur'ani.
Bismillahirrahmanirrahim.
Lete, sema,
Sema, dini ya haki imekuja,
sema dini ya haki imekuja.
na ile dini ya uongo ya masanamu haitaleta mapya tena.
Ya nini? Imefanyeje? Takbir. Kwa hiyo dini zipo za masanamu.
Haleluya!
Amidu, Amidu, Allah na haki ya kutuambia si tujadiliane, kwa sababu anajua zipo dini. Sasa huyu angalieni maneno anayeambiwa hapa ni mtume. Ametoa aya kwamba Wakristo wamepewa Injili, yani Allah amewapa Wakristo Injili. Mimi nilijua anasema Yesu amewapa Injili, kasoma Qur'ani, Wakristo wamepewa Injili na Allah. Sasa mnachoshangilia ni very issue safi. Nataka nimalize. Mwenyezi Mungu anasema tujadiliane nao.
Hapa anataja dini zilizotangulia. Katika dini zilizotangulia hatujaambiwa kwamba Ukristo ni dini. Ndiyo maana wahadhiri wangu wakauliza wapi andiko Ukristo ni dini, ili ionekane ilitangulia. Mwenyekiti, naomba unilinde wa Sabato kwa sababu siwezi kuongea wakati watu wana naomba unilinde nimalize na nisimamishieni muda wangu.
Basi jamani, tutulie, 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 maana amesema hawezi kuongea, anaweza akachanganyikiwa kwa hizo shangwe. Tutulie, tumsikilize.
Sio kwa hizo shangwe, sio kwa hizo shangwe, shangwe washangilie. Sasa Mungu anasema tujadiliane na dini gani? Nisomee cheche za waasi. Yule pale alitoa kitabu kile cha maisha ya Muhammad. Tunasoma vitabu vya dini gani tujadiliane nazo? Kuna watu wanasema wana dini. Soma hiyo Cheche ya Waasi ukurasa wa 28.
Inasema hivi, Wasabato.
Nini? Wasabato.
Nani Wasabato?
Hawa alisimamisha dakika kusimamisha na
Naamini pale tunawaamini. Dakika zilisimamishwa. Naomba unisikilize.